Shalom. Kwa majina naitwa Ambangile Japhet Mbwanji na mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Safari hii nimekuandalia somo ambalo nimelipa kichwa cha funguo za ufalme wa mbinguni. Katika somo hili utaweza kuzijua funguo za ufalme wa mbinguni. Unajua, unaweza ukawa unaishi ukitazamia mbingu, unaweza ukawa unaishi unamtegemea Mungu, lakini usipokuwa na funguo ambazo zitafungua uwezo wa Mungu katika maisha yako, utakuwa unaona kama unapiga patapotea. Lakini somo hili litakufungua na litakuonyesha funguo za ufalme wa mbinguni. Yesu alimwambia Petro katika Injili ya Mathayo mlango wa 16 kwamba nimekupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote lile utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote lile utakalokuwa umelifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Hayo ni mamlaka ya hali ya juu sana ambayo Yesu alimpa Petro. Lakini ushawahi kujiuliza ni funguo zipi hizo ambazo Yesu alimpa Petro? Katika somo hili utaweza kuzifahamu. Unajua, ufalme wa mbinguni katika imani zetu nyingi na katika dini zetu nyingi tumefundishwa na tumekuzwa kwamba ufalme wa mbinguni utakuja, ama ufalme wa mbinguni Yesu yupo siku moja atakuja nao. Lakini ukiyasoma vizuri maandiko matakatifu katika Injili ya Luka, Mafarisayo walivyomuuliza Yesu ufalme wa mbinguni utakuja lini, Yesu aliwajibu kwa swali lililonalo sio swali geni, hata watu wa zamani walikuwa nalo. Yesu aliwajibu akawaambia kwamba ufalme wa mbinguni hauji kwa namna ya kuonekana, bali ufalme wa mbinguni upo ndani yako. Sasa ufalme wa mbinguni kama upo ndani yetu, tunaufunguaje? Tunaishije ndani ya ufalme wa mbinguni? Ndio maana Yesu alimwambia Petro kwamba nitakupa wewe ufunguo, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Kwa maana funguo za ufalme wa mbinguni usipokuwa nazo utashindwa kuzifungua, utashindwa kuufungua ufalme wa mbinguni katika maisha yako. Kuna kitu kimoja wanasheria wa enzi za Yesu. Tunapozungumza wanasheria wa enzi za Yesu, ni wale watu waliokuwa wamesimamia Torati katika jamii ya Kiyahudi. Kuna wakati fulani ambapo Yesu aliwakemea wanasheria, akawaambia, ninyi wanasheria mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Yesu alivyokuwa akiwaambia kwamba mmeuondoa ufunguo wa maarifa, alikuwa anawaambia kwamba mnawazuia watu kuuona ufalme wa mbinguni katika maisha yao. Kwa njia ipi? Kwa njia ya maarifa. Ufunguo wa ufalme wa mbinguni ni maarifa. Kwa kifupi kabisa, ufunguo wa ufalme wa mbinguni ni maarifa. Yesu alivyokuwa anamwambia Petro kwamba nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, alikuwa anamaanisha kwamba nitakupa wewe maarifa ya ufalme wa mbinguni. Kwa maana usipokuwa na maarifa ya ufalme wa mbinguni duniani, utashindwa kufunga na kufungua mambo unayotaka katika maisha yako, kwa sababu kabla jambo halijatokea duniani lazima liwe limetokea katika ufalme wa mbinguni, na kama jambo linazuiliwa duniani lazima lizuiliwe pia mbinguni. Sasa kwa maarifa ndio njia pekee ambayo utaweza kufungua na kufunga. Sasa hawa wanasheria wa enzi hizo walikuwa wamesimamia Torati. Kwa njia ya Torati walikuwa wamefunga ufunguo wa maarifa. Inawezekana wanasheria tulionao sasa hivi sio wale wanasheria waliokuwepo enzi hizo za Yesu, lakini ukiweza kuyasoma mazingira ya maisha ya Kiyahudi utaweza kuelewa ni watu wa aina gani maandiko matakatifu yanavyozungumza wanasheria, ama Yesu anavyosema kwamba ole wenu wanasheria. Utaweza kuelewa sasa hivi wanasheria ni watu wa aina gani katika mazingira yako. Katika kipindi cha Yesu, wanasheria walikuwa ni watu wanaosimamia sheria ama Torati ya Musa katika jamii ya Kiyahudi.
Hao ndio wanasheria. Kwa Yesu alivyokuwa akisema kwamba ole wenu wanasheria, mmeuondoa ufunguo wa maarifa, alikuwa anazungumzia ni wale watu wanaosimamia sheria ya Musa. Katika kizazi hiki mimi na wewe tumeijua sheria ya Musa ama tumeijua Torati kwa njia ya maandiko matakatifu. Wale watu wanaosimamia maandiko matakatifu kwa lugha ya sasa hivi tungeweza kusema kwamba ndio wanasheria wa sasa hivi. Inawezekana akawa ni mchungaji wako, inawezekana akawa ni askofu wako, inawezekana akawa ni mtume wako, inawezekana akawa ni mwalimu wako wa neno la Mungu wa kizazi hiki. Anaweza kuwa considered kama ni mwanasheria, kwa sababu mwanasheria huyo ambaye unaye sasa hivi, aidha ni mchungaji ama askofu ama nabii ama mtume ama mwalimu, ndiye anayekusomea neno la Mungu, ndiye anayekusomea maandiko matakatifu na kukuambia kwamba Mungu anasema hivi. Kwa maana yeye ndiye anayekupa maarifa, yeye ndiye mwenye uwezo wa kufunga na kufungua ufahamu wako wa kumfahamu Mungu kupitia maandiko matakatifu. Sasa ufunguo wa maarifa, Biblia inavyosema ufunguo wa maarifa, neno maarifa kibiblia tunasema kwamba ni sayansi, ni ufunguo wa sayansi. Kuna sayansi ya kimungu, kuna sayansi ya ufalme wa mbinguni, kuna maarifa ya ufalme wa mbinguni. Usipoyajua hayo, Mungu kiuhalisia katika maisha yako atabaki kuwa ni halisi, na nguvu ya Mungu itabaki kuwa ni hadithi unazozisoma kwenye Biblia, lakini katika maisha yako ya kila siku hautaweza kuiona mpaka pale utakapoweza kuelewa ufunguo wa maarifa ambao umefichwa na wanasheria ni upi. Maandiko matakatifu ni kitu cha msingi sana katika maisha yako na maisha yetu hata ya kizazi hiki, lakini kwa kuwa hatujui umuhimu na faida iliyopo katika maandiko matakatifu, tumefungwa katika fahamu zetu kuweza kuyatumia maandiko matakatifu kutufungua, kutuingiza katika ufalme wa mbinguni, ama kuweza kutumia maandiko matakatifu kuufungua ufalme wa mbinguni katika maisha yetu. Funguo za maarifa za ufalme wa mbinguni kupitia maandiko matakatifu ndio jambo nitakalolisisitiza katika somo hili za funguo za ufalme wa mbinguni. Maandiko matakatifu, Biblia ulionayo ni rasilimali ya hali ya juu sana katika maisha yako, lakini kwa kuwa umeizoea katika mazingira ya kidini, unaichukulia kama ni kitabu tu cha kawaida. Lakini leo hii nakufundisha namna ambavyo unaweza ukatumia maandiko matakatifu kufungua ufalme wa mbinguni katika maisha yako ya kila siku. Na neno la msingi nitakaloanza nalo linatoka katika Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Paulo alimwandikia Timotheo akamwambia, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema. Hilo ndio neno la msingi. Kuna faida 6 ambazo nitaeleza katika somo hili, lakini hii faida ya kwanza nayoielezea ambayo imetoka katika Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 mpaka 17 ndio faida ya msingi. Hii ndio itabeba faida zingine zote. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa, yani liko profitable kwenye Kiingereza wameandika. Alikuwa anamaanisha kwamba ndani ya maandiko matakatifu kuna pumzi ya Mungu. Unajua, Adamu wa kwanza alivyoumbwa, Mungu alimpulizia pumzi naye akawa nafsi iliyo hai. Lakini Adamu alivyoasi, ile pumzi ya Mungu iliondolewa.
Then Adamu akaanza kuishi maisha ya mavumbi. Ndio maana alitabiriwa ya kwamba atakufa, na kweli kama tunavyoona Adamu anakufa, na hata sisi watoto wake wa asili tunakufa kwa ajili ya kosa lile la kwanza. Kilichoondolewa pale ni pumzi ya Mungu, lakini kupitia maandiko matakatifu utaweza kuuishwa upya, utaweza kuwa na interaction kwa upya na pumzi ya Mungu, nawe utaishi. Ndio maana anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kwa maana kwamba maandiko matakatifu yana pumzi ya Mungu ambayo inaweza ikakuonya, ambayo inaweza ikakuongoza, ambayo inaweza ikakuadabisha. Na ukisoma kwenye Amplified anasema for correction of error and discipline in obedience. Tunaposema kukuadabisha, hatuzungumzii katika mfumo wa maadili tu, hata katika mfumo wako wa maisha ya kila kitu, aidha katika mahusiano ama katika biashara ama katika kazi ya kila aina. Pumzi ya Mungu ipo katika maandiko matakatifu. Ukiwa unasoma maandiko matakatifu kwa ajili ya kuwa na connection na pumzi ya Mungu, tunapozungumza pumzi ya Mungu tunamaanisha Roho wa Mungu. Pumzi ya Mungu ndio Roho wa Mungu. Utaweza kupata uhusiano wako na Roho Mtakatifu utakuwa imara siku baada ya siku kupitia maandiko matakatifu, kwa maana maandiko matakatifu yanakuwa ni chombo ambacho Roho Mtakatifu anakitumia katika kuwasiliana na wewe kila siku, lakini pia katika kuiuisha nafsi yako iweze kuwa na uungu na iweze kupata mwongozo sahihi katika maisha hapa duniani. Jambo la pili ambalo napenda kusisitiza kuhusu maandiko matakatifu ambalo Yesu pia alizungumza, aliwaambia viongozi wa dini wa enzi hizo kwamba ninyi mwayachunguza sana maandiko matakatifu, mkidhani ya kwamba kuna uzima ndani yake, lakini mnashindwa kuja kwangu ili mpate huo uzima. Sasa unaweza ukaanza kuona kama kuna contradiction. Je, maandiko matakatifu yana uzima ama maandiko matakatifu hayana uzima? Kwa sababu Yesu alisema kwamba ninyi mwayachunguza sana maandiko matakatifu mkidhani kwamba kuna uzima. Maandiko matakatifu kama maandiko matakatifu hayana uzima, ila uzima wa Mungu upo ndani yako. Uzima wa Mungu upo ndani yako. Ndio maana Yesu alikuwa anasema kwamba mnashindwa kuja kwangu ili mpate uzima. Kwa namna yote ile utakavyoweza kuyachunguza maandiko matakatifu, usipoweza kuutambua uzima wa Mungu, usipoweza kuitambua nguvu ya Mungu iliyo ndani yako, utashindwa kuexperience uwepo wa Mungu katika maisha yako, kwa sababu kila siku utakuwa ni mtu wa kuangalia tu maandiko, unaangalia maandiko, lakini unatakiwa pamoja na kusoma maandiko matakatifu, pamoja na kuyaelewa maandiko matakatifu, unatakiwa ni uwe mtu unayejua nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Na ni lazima ujifunze ku exercise eternal power. Lazima ujifunze kuizoesha nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Ndio maana unakuta watu wengine katika taratibu za kiroho huwa wana tabia ya kufunga na kuomba. Wanafunga ili waweze kucontrol internal power. You must control your internal power into godliness. Lazima uweze kuizoesha nguvu yako ya ndani katika uchaji Mungu. Nguvu ya ndani ulionayo ya uchaji Mungu ni mambo ya kawaida. Ndio maana wengine wanaacha kula ama wanaacha kujihusisha na baadhi ya anasa za duniani. Yote hiyo ni kwa ajili ya kucontrol power, kucontrol nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Usipoweza kucontrol nguvu ya Mungu iliyo ndani yako, hata usome maandiko matakatifu kwa kiasi gani, hauwezi uka-experience ufalme wa mbinguni. Funguo ya kwanza ufalme wa mbinguni ni maandiko matakatifu. Funguo ya pili ya ufalme wa mbinguni ni nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Jifunze kudirect, jifunze kucontrol nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Yesu Kuna wakati fulani katika Mathayo mlango wa 22 aliwaambia kwamba mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kumbuka, maandiko na uweza wa Mungu. Usipoyajua maandiko na uwezo wa Mungu unapotea katika maisha yako. Usipokuwa na uelewa sahihi wa neno la Mungu, unaweza ukawa wakati fulani katika maisha yako unafikiri kwamba unaitii sheria ya Mungu, lakini kwa kutokujua unaipinga sheria ya Mungu. Ndio maana kuna wakati fulani katika Injili ya Luka, Yesu aliwafungua watu wa akili ili wapate kuelewa maandiko. Kwa sababu usipofunguliwa akili hauwezi ukapata maandiko. Sasa ni kitu gani ambacho kinachofunga akili yako usipate uelewa sahihi wa maandiko? Ni mapokeo ulionayo juu ya maandiko. Mapokeo ulionayo juu ya maandiko yana uwezo wa kufunga akili yako. Kwa unavyotumia maandiko matakatifu katika kufungua ufalme wa mbinguni katika maisha yako, lazima uombe uelewa, lazima uombe maarifa. Ndio maana Yesu alisema mmeufunga Ndio maana Yesu aliwaambia wanasheria kwamba mmeufungia ufunguo wa maarifa. Kwa maana kuna ufunguo wa maarifa, lazima uombe uelewa, kwa sababu usiyasome maandiko katika namna ya mapokeo. Ukiyasoma maandiko katika namna ya mapokeo, hauwezi ukaufungua ufalme wa mbinguni katika maisha yako. Sehemu nyingine Yesu aliwafundisha watu akawaambia, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliyoyapokea. Unalitangua neno la Mungu kwa mapokeo kwa namna gani? Katika jamii yako inawezekana kuwa umezaliwa katika dini fulani ama dhehebu fulani. Dini ni kitu kizuri, dhehebu ni jambo ambalo ni zuri katika maisha ya mwanadamu, ni ustaarabu wa binadamu. Lakini kuna wakati ambapo mila na desturi ulizonazo katika jamii yako zinaweza zikafanya neno la Mungu kuwa halina matokeo. Kwa mfano, wakati wa Yesu, kuna wakati Yesu alikuwa anaponya watu siku ya Sabato, ama kuna wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake wale wavune masuke siku ya Sabato, jambo ambalo katika jamii ya Kiyahudi ilikuwa ni jambo ambalo haliruhusiwi kabisa. Ukisoma katika Torati unaweza ukagundua kuna mtu mmoja ambapo alikwenda kuokota kuni. Alivyokamata anaokota kuni, yule mtu alipigwa kwa mawe mpaka anakufa, kwa sababu aliiasi siku ya Sabato, aliokota kuni siku ya Sabato. Jinsi gani sheria ya Sabato jinsi ilivyokuwa ya muhimu sana kwa wana wa Israeli. Sasa wakati wa Yesu, Yesu alikuwa anaponya watu siku ya Sabato. Ndio maana aliwaambia kwamba ninyi mnaitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu. Kwa kuwa wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao wanaishikilia sana Sabato kidedea kuliko neno la Mungu. Kwa maana neno la Mungu sio Sabato. Watu wanawaambia kwamba Torati sio sheria ya Mungu, ila Torati ni sheria ya nchi ya Israeli. Abrahamu alikuwa anatii sheria ya Mungu. Sasa lazima ujiulize, kama alikuwa anatii sheria ya Mungu, alikuwa anatii sheria gani ya Mungu wakati Torati ilikuwa bado? Kwa maana kwamba sheria ya Mungu ilikuwepo kabla ya Torati. Lazima uweze kutofautisha kati ya Torati na sheria ya Mungu. Unavyoyasoma maandiko matakatifu, soma kwa ajili ya kuijua sheria ya Mungu, sio Torati. Ila Torati ijue ni kama sheria ya nchi ya Israeli. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulielewe kuhusiana na maandiko matakatifu, kuna kitu fulani kinaitwa utukufu ulio katika maandiko matakatifu. Utukufu huo utaweza kuupata katika Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 imeeleza kwa mapana sana utukufu uliopo katika maandiko matakatifu. Unajua, Biblia inasema njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Kwa maana ya kwamba mwenye haki inawezekana kawa anaishi katika giza, mwenye haki inawezekana kawa anaishi katika shida, lakini njia yake ni njia inayoelekea katika kung'aa na kung'aa mpaka inafika hatua ya mchana mkamilifu. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 9, Biblia inasema kijana anaweza kuisafisha njia yake kwa kufuata neno la Mungu. Kwa maana neno la Mungu lina nguvu ya kusafisha njia yako. Neno la Mungu lina nguvu ya kusafisha njia yako ya kimaisha mpaka itakapofika hatua ambapo utakuwa umeng'aa kama mchana mkamilifu. Hiyo ndio faida mojawapo ya neno la Mungu. Huo ndio utukufu uliopo katika maandiko matakatifu. Unavyosoma maandiko matakatifu, yasome katika namna ambapo kuna pumzi ya Mungu itakayokuingia, na hiyo pumzi ya Mungu ndiyo itakayokuongoza na ndiyo itakayoangaza maisha yako mpaka utakapofika hatua ya mchana mkamilifu.